Hapa kuna Wakamba, kuna Wakikuyu, tumeona kuna Waluhya, kuna Wajaluo. It's like another congregation, Christ for All Nations. Mheshimiwa Mulyungi, they are big congregations. It was prophesied that this nation was going to form the springboard for revival for the whole of the African continent. Lakini naona kidogo tumewachia watu wa Nigeria. Nao mwaka wa mavuno huu uwe pia ni mwaka wa revival. For so that Kenyans will love each other. Kenyans will look at each other and not call each other a Kalenjin, a Kikuyu, a Mjaluo, a Mkamba. Pastor, hiyo kamba kwanza haitakatika. Ulisema kamba itakatika, haitakatika because it's in a name. But we are all Kenyans. Ndio mimi nakubaliana na wenzangu, stop private profiling Kenyan youth. Stop kabisa. Na wale ambao walikuja hapa, one time we came tukaangalia madhara yaliyokuwa imefanyika hapa Northlands, shamba ya Kenyatta family. Pastor Mheshimiwa Gitau, you are there with us. We ni UDA. Lakini mambo yakiendelea namna hiyo, we have freedom to do anything, to change party alliances. We are not talking about that here. In fact, I think personally, it is retrogressive even to change your party alliances. But love each other. What I liked here, I was holding Mawathe kwa mkono and you told us tuombeane. I prayed for him, kama ako na ile ugonjwa kwa mwili wake imepotea leo. Mawathe utanichinjia bwana. Nimekuombea. Sijui ulikuwa unaniombea nini. I was hoping one day you turn round na yeye aniombee. Lakini hapa kuna wakili kijana Ndegwa, fearless, a champion for justice. Allow me to say this. Now relax. You know I worked for Mzee Kibaki 5 good years. That time, we put up this Thika superhighway. Na nikaenda asubuhi kwa ofisi ya Mzee Kibaki tukiwa na Ambassador Muthaura. Tukaona hii kitu Thika superhighway ni kitu ya maana sana. Wacha tuipatie jina Mwai Kibaki Superhighway. Tukaenda kwa Mzee Kibaki Harambee House, tukakunywa chai, ambaye Mheshimiwa Rais tumekuja, tunataka utupe idhini ili hii barabara ambayo umetumia together with African Development Bank, washiriki wetu kwa mambo haya, tuite Mwai Kibaki Superhighway. Akaniangalia hivi, Kalonzo, Bwana Vice President, huko hii barabara inaelekea hakuna jina. Mambo iliishia hapo. That's why I'm so proud of this infrastructure. We should never be afraid of building infrastructure. The expressway, ingawaje sasa wameongeza ushuru zaidi, yeah, it's a landmark achievement by President Uhuru Kenyatta. Na yale mengine. In fact, the roads amejenga hapa, he was even trying to do dual carriage all the way to Nyeri. Ukambani kule, nothing doing. Yaani kuna shida ya maji, hata barabara ni problem. Lakini hapa watu wakakuja wakaingia kwa shamba, walikuwa wakisema maguta maguta. Yaani maguta maguta. Njenga, na hii maguta maguta. Hii ni some kitu kinono hapa. Kitu tamtamu. That is not the way to go, my fellow citizens. Kwa hivyo tukifanya hayo, a country under God, number one, and our constitution, therefore should never be afraid, Bishop, Reverend, I say Bishop, already that you are. Maina Njenga tried to say, to prophesy on your life, utakuwa mheshimiwa, sema asha. Si mmekataa hiyo? But you never know. When we come and we talk the way we are, tuelewe so that you can really pray properly for us. Usituambie microphone huko nje tukakasirikie kule, alafu vile tu Maina akakasirike. Hakukasirika. And we are saying that there is nothing called Mungiki in Kenya. I'm a stickler for the rule of law. Vile vile vijana wa Kenya, Na vijana wa Kenya wako na haki zao za kikatiba. Vile vile the rule of law. Either we have the rule of the jungle, where the survival of the fittest, or we are under one constitution, which is under God, recognition of God kwanza, na freedom ya kuhubiri number two. Niliona mwingine juzi akisema ati yale matoleo kidogo ya kusaidia vijana hapa, pasta hiyo itolewe ushuru. Watu wamepata na kasumba ya ushuru. Yani, how will the pastor survive? Now, there's been a conversation in the recent past on the independence of the judiciary. There are three arms of government. The legislature, ambao ni wabunge hawa wengine mnawaona hapa, executive ambayo inaongozwa na Ruto, na judiciary inaongozwa na Justice Martha Koome. Though those are arms of government. Huwezi kuwa na serikali kamilifu kama moja yao imezorota. Kumbukeni, yes, wakati wa Kibaki, I remember Minister for Justice Kiraitu Murungi that time, and another judge, in fact, Justice, I forget his name now, my friend, senior brother, who was appointed the Ringera. Justice Ringera did the radical surgery. And those who are found capable, culpable, were taken home. Wengine wakajiuzulu kivyao. Lakini tusitishe the whole judiciary kwamba utatumia upanga, huu upanga sio wa kukata sukuma wiki. You cannot talk like that as a head of state. It's demeaning even that office. Kwa hivyo kama vile seneta amesema, tuheshimiane and we will make progress as a nation where we respect the rule of law, independence of the judiciary. Mimi na Raila tulishindwa kupata haki yetu in 2013. Tuliamini tulikuwa tumeangusha Uhuru na Ruto. Tuliamini hiyo, tukaenda kwa mahakama. Mahakama ikatoa uamuzi, hatukukubaliana nayo, lakini tuliheshimu. In 2017 tukarudi tena. Hey. Tukashinda tena, hatukushinda. Yaani Kalonzo na Raila tabia yetu kushinda na hatushindi. Yeah, this is what is hii ndio this is a problem in the country. Shida yetu ni hiyo. Kama mtu anashinda, kubali ashinde. Sasa Raila akaniambia wacha tubadilishe program. Wacha tuchukue mama Karua. Weka kando kidogo, wacha mama aingie. Wakashinda tena hawakushinda. Okay. This is a problem. And therefore going forward, na ndio tukaanzisha mazungumzo ya National Dialogue Committee. Mheshimiwa Wandayi was a member of that committee. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, and I told Kimani, my younger friend, brother, Kimani, hii tabia ya kuongea vita, wachana naye. Ukiongea onekana wewe mtu wa vita kila wakati, utakosa heshima. Because walikuwa wanaongea mambo ya maguta maguta. Akanisikiliza, tukafanya mazungumzo. Ripoti sasa iko kwa bunge. And I hope this month both the Speaker Wetangula na Speaker Kingi will convene a special sitting of the National Assembly. Na watu waregeze roho so that we can see what it is we can do. Lakini ikiwa ni mambo ya kutupiana maneno, kutoheshimu wengine, Uhuru Kenyatta ameenda hata akapumzika, bado kila kuchao ni Uhuru Kenyatta, state capture. I don't know what state capture. The people borrowed language kutoka South Africa. Wanasema state capture. Uhuru Kenyatta was transparent. How many heads of state would have handed ambaye umekuwa deputy wako na hamuelewani na kwa heshima zote unampatia instruments of power? That in itself makes Uhuru above all that nonsense ya kusema state capture and this and the rest of it. Kwa hivyo mwaka huu 2024 ni mwaka wa ajabu. Sio tu kuombeana, we must also take action. Pastor, allow me to say, I was looking today at the book of Nehemiah. Nehemiah is an amazing book. Follows after the book of Ezra. You know, after 444 BC, I'm also a bit of an historian. Nilisoma history and literature in high school before reading law. 445 BC, before Christ, Gaucho.
Wewe ulikuwa wapi? Nothing. We have heard the message. There's nothing. Allow me to complete. What happened? Wana wa Israeli were going back in three batches. I'm not preaching. Timu ya kwanza iliongozwa wakati wa King Cyrus because yeye was a Persian king, actually a pagan king, but he allowed the children of Israel to go back to rebuild the temple, which Nebuchadnezzar alikuwa ameharibu. And the first lot was actually led by Ezra. Na nyingine, I think, allow me, Zerubbabel aliongoza the first team. Second team ikaongozwa na Ezra. Na ya tatu, and but by the way, Ezra went and now went back to serious worship, akawafunza wana wa Israeli how they used to worship the God of heaven, as I say, God of heaven. Alafu hii sasa Nathaniel alienda kwa, he was a cupbearer, ndiye alikuwa anaonja chakula ya king, kama iko na sumu, kama ina sumu, akaenda akaomba ruhusa, akarebuild, akamilishe the third and final edition of the children of Israel. I told them that be strategic. They had to be very strategic and very determined. This is a time to rebuild the walls of Kenya. Hello? Hello?